Hello, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Zeutamu. Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ limewaonya wanaotumia zoezi la uandikishwaji wa vijana kujiunga na jeshi hilo kutapeli watu kuwageuza kuwa fursa ya kujinufaisha wao, huku akijua wazi kuwa kufanya hivyo ni kosa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa jeshi Luteni Kanali Gaudentius Ilonda amesema udanganyifu huo umesababisha usumbufu mkubwa kwa wazazi wenye vijana wao waliopo kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Aidha, Luteni Kanali Ilonda amewataka watu hao kuacha mara moja udanganyifu huo pamoja na kuwataka wananchi kupuuza matapeli wanaowalaghai watu kwa kigezo cha kuwapa nafasi jeshini, badala yake wafuate utaratibu uliowekwa na vigezo vya kujiunga na jeshi hilo. Ameendelea kusema kuwa kuna watu wanawalaghai wananchi wanaokusanya fedha mbaya zaidi, wanakodi gesti, wanawakusanya vijana na kuwadanganya tutawapa kazi jeshini. Matokeo yake wazazi wanakuja jeshini kumuuliza mkuu wa majeshi, na wakiambiwa lete hiyo namba, ukipigiwa inajibiwa haipatikani. Ameendelea kusema kuwa ni waombe wa Tanzania wawapuuze na kamwe wasidanganyike kutoa fedha ili kupata nafasi jeshini. Hakuna nafasi ya kuingizwa jeshini kwa kutumia mkongo wa fedha, na itoe rai kwa wanaofanya vitendo hivyo vya ulaghai na kusababishia hasara kubwa wananchi. Vitendo hivyo sio vizuri, waache.
Kwa habari motomoto, breaking news na vipindi vya heka heka, usikose kutufuata YouTube Zeutamu, Zeutamu.